Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kutufuatilia, asante kwa kusubscribe channel hii, asante kwa wewe ambaye ni mwanafamilia, lakini kama bado hujafanya hivyo, hakikisha basi unagusa alama nyekundu ya subscribe ili uwe mwanafamilia katika channel yetu ya JAhctive TV na uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali za michezo, burudani na mafunzo pamoja na elimu ambazo tunaendelea kuziweka hapa kupitia channel yetu ya JAhctive TV. Lakini komenti yako na maoni yako endelea kushiriki nasi kupitia taarifa zetu mbalimbali. Tutaendelea kuyasoma hapa live na utaendelea kuwa miongoni mwa wale ambao komenti yako imesomwa kupitia JAhctive TV. Moja ya taarifa ambayo tunaisogeza kwako ni taarifa kutoka kikosi cha Young Africans, taarifa kutoka bench la ufundi likiongozwa na Profesa Nasreddine Mohamed Nabi, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans, akizungumza mengi, lakini yote ni kwa namna ambavyo kikosi chake kimecheza katika michezo ya raundi mbili kunako ligi kuu ya soka ya kandanda ya NBC, performance ya kikosi chake na kwa namna ambavyo amewatazama wachezaji. Utakumbuka pia kocha Nasreddine Nabi Mohamed hajakuwa na first 11 katika michezo yote miwili ambayo amecheza, ikiwemo mchezo dhidi ya Polisi Tanzania na mchezo dhidi ya Coastal Union, michezo yote miwili ambayo amecheza katika jiji la Arusha kwenye dimba la Sheikh Amri Abeid Kaluta. Lakini katika michezo hii ambayo imechezwa, kocha alikuwa akibadilisha badilisha wachezaji wanaoanza katika kikosi cha kwanza, yote akisema anatafuta taswira ya kuweza kupata first 11 ya kudumu na kuona ni wachezaji gani ambao wanaweza kufiti na pacha zipi ambazo zinaweza kuendana katika kikosi hicho kuelekea pia mashindano ya kimataifa ambapo klabu ya Yanga itaanza na Zalan FC ya Sudan Kusini katika mchezo wa kwanza kabisa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Katika hili kocha Profesa Nasreddine Nabi amezungumzia viwango vya wachezaji wake ambao ameonyesha katika michezo mbalimbali, huku pia akisema Azizi Stefan Ki bado ana kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha wenzake wananufaika na kile ambacho anakifanya uwanjani kutokana na pasi zake na vyenga ambavyo anapiga. Basi ana kazi kubwa ya kuhakikisha anatoa pasi za usahihi ili ziweze kuwafikia nyota ama wachezaji wenzie. Profesa Nasreddine Nabi Mohamed amemzungumzia Stefan Ki Azizi na kusema kwamba bado nataka awatengenezee wachezaji wengine nafasi za kufunga, kwa sababu ndani ya michezo miwili aliyoicheza nimeona ana uwezo mzuri, lakini bado hajajua wakati gani sahihi wa kupiga pasi ili wenzio waweze kuzipata na kuweza kufunga. Mfano kama Heritier Makambo, Fiston Mayele pamoja na Bernard Morrison ni wachezaji ambao huwa wanacheza katika eneo la hatari, lakini kama Stefan Aziz Ki ataweza kuwatengenezea pasi nzuri katika box, basi wana uwezo mkubwa wa kuwa na angalau kuweza kufunga mabao katika kila dakika 5 mbeleni. Profesa Nasreddine Nabi amesema ingawaje Stefan Aziz Ki ana uwezo mkubwa, lakini timu bado anaendelea kuizoea na bado anasisitiza kwamba kikosi chake kitaendelea kufanya vizuri. Bado anatengeneza kikosi kwa sababu bado hakijakaa katika hali ya kuvutia, huku akisema kwamba bado kuna wachezaji hawajaingia kwenye mfumo, akiwemo Gaili Bigirimana ambaye bado anaonekana anatafuta namna ya kufiti kunako kikosi cha Yanga na kuelewana na wachezaji wenzie, pamoja na Joyce Lomalisa na Lazarus Kambole ambao hawa wote bado hawajaonekana kuonyesha viwango ambavyo vinatakiwa. Profesa Nasreddine Nabi amesema wachezaji hao ni yeye ambaye alipendekeza wasajiliwe, kwa hiyo anaamini watafanya mengi zaidi, huku pia akisifu uwezo wa Bernard Morrison katika michezo ambayo tayari ameshacheza, na utazingatia pia mchezo uliopita dhidi ya Coastal Union, Bernard Morrison alifunga bao lake la kwanza kabisa katika ligi kuu ya soka ya kandanda ya NBC. Kuhusiana na Fiston Mayele kuendelea kufunga, Profesa Nasreddine Nabi Mohamed amesema hiyo ni kawaida ya nyota huyo na anaamini kabisa na kiwango kizuri, ila kama ataweza kuelewana na wachezaji wenzie ikiwemo Stefan Aziz Ki, Gail Bigirimana pamoja na Faisal Salum ambao hao ndo walishaji wake wakubwa wa mipira, basi ataweza kufunga mabao mengi zaidi, lakini kwa sasa bado anaendelea kukitengeneza kikosi hicho. Lakini Young Africans inatarajia pia kucheza michezo miwili ya kimataifa ambayo itawekwa wazi, kubwa ikiwa ni kujiandaa basi na michezo pia ya ligi kuu ya soka ya NBC ambayo itaendelea.
Na michezo ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini kumbuka mchezo unaofuata wa ligi, Young Africans watakutana na Azam FC katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Haya ndio maoni ya kwake kocha Profesa Nasreeden Nabi mara baada ya kukitazama kikosi chake. Na una maoni yako pia. Je, ni kweli Stephen Aziz Ki bado hajaonyesha makali yake ambayo wananchi na wanayanga walikuwa wanayatarajia, ama unalitazama vipi? Share nasi komenti yako hapa, tuandikie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe channel hii, like na share ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Hii ni JAhctive TV, tumekuchagua na tutakuhudumia.